Unapika nini?
Napika omena.
Omena unataka kuambia kila mtu kwa hii plot sisi ni Wajaluo.
Na kwani sasa babe, sio ni chakula ama hiyo si chakula?
Omena kila siku kila siku kila siku. Wewe hujui hata kubalance diet.
Wewe umenipatia pesa ya kubalance nayo diet. Ulinipatia babe.
Lazima upewe, wewe ni kiwete. Wewe huwezi ni surprise mume wako hata na maini.
Na si unasemanga mimi ni housewife. Na sifai kutoka nje. Ha? Ama unataka mimi nitoe pesa wapi?
Mwambie nani Chris, hebu uzime, hujazima gas na nimekwambia uzime.
Utaki nifanye kazi, utaki nifanye anything. Hebu nizime hiyo gas.
Huyu dada yako pia. Eh. Lakini watu wa kwenu wengine si warudi. Si amekaa sana. Kwani anafaa kukaa hapa siku ngapi?
Na kwani akikaa kwa nyumba ya sister yake kuna shida gani?
Anafaa kae siku ngapi? Hiyo ndio question.
Na akikaa kwa nyumba ya dadake kuna shida gani? Nyumba si ni ya dadake.
Dadake alipi rent.
Ni sawa.
Dadake ni mume, dada yake analiswa.
Si ni sawa babe.
Dadake hana kazi. Dada yake kitu anajua ni kuzaa kama panya. Si watoto wameenda shule.
Babe, by the way, hapo na hujaniambia vizuri.
Unakuanga na kazi. Nakwambia kama panya.
Nazaa kama panya, what do you mean nazaa kama panya? Kwani watu nawazanga peke yangu? Mbona unapenda kuniambia vitu zinaniuma roho?
Ah.
Ah? Mbona unapenda kuniambia vitu zinaniumisha roho?
Acha kunigaslight, acha kuni guilt trip, unani guilt trip.
Na kugaslight aje? Unaniambia ati mimi nazaa kama panya.
Kwani nikikwambia unadhani uongo?
Kwani watoto mimi nawazanga peke yangu?
Unazaanga peke yako.
Ah?
Usaniona kwa room ya ward nikizaa na wewe.
Nazanga watoto peke yangu. Unasikia venye unaongea vibaya.
Ambia dada yako aende nyumbani. Mimi sitalisa au mapanya zako na wadu madada zako.
Terngech.
Unanitusi?